Wanawake, wakina dada walio kwenye rika la kuolewa. Sasa hivi moja kati ya neno ambalo liko midomoni sana kwa wanawake au wakina dada ambao kwenye rika la kuolewa, wanasema kwamba hakuna wanaume wa kuoa sasa hivi. Kwa kweli limenipa question mark kubwa sana, yaani mshangao wa hali ya juu. Rafiki yangu vipi, shemeji anasemaje? Shemeji wa nini? Sasa hivi kuna mwanaume, sasa hivi kuna wanaume. Sasa hivi hamna kitu tena. Anayeongea hivyo tayari ameshazalishwa, unakuta mwingine ameshazalishwa na watoto, ana watoto tayari. Ina maana jibu lake unalipata ni kwamba huyu tayari hayuko na mume wake, yuko mwenyewe, anaishi yeye mwenyewe. Yaani yoyote, wadada wengi kwa asilimia kubwa sasa hivi ni moja kati ya kitu wanacholalamikia ni kwamba sasa hivi wanaume wa kuoa hakuna. Jamani, nimeona nisimjibu mmoja mmoja, nijibu kwa wote, lakini pia mtanisaidia kama nitakuwa nimekosea kupitia comment hapo chini. Usahau kusubscribe pia ili tuweze kushare zaidi maarifa na tuendelee kuwa kijiji. Iko hivi, wanaume wa kuoa hawatakuwepo mpaka wanawake wa kuoa wawepo. Narudia tena, wanaume wa kuoa hawatakuwepo mpaka wanawake wa kuolewa wawepo. Kwa hiyo wanawake mnatakiwa mjue ya kwamba wanaume wa kuoa sasa hivi hamna, kwa sababu wanawake wa kuolewa hakuna. Eh? Unapolalamika kuhusu jambo, jaribu kujiangalia na wewe uko sawa. Usiishie tu kulalamika, kumbe matendo yako na maamuzi yako kwenye maisha yako ya kila siku ni vituko, yaani ni kituko zaidi ya eh. Wanaume wa kuoa watakuwepo pale ambapo wanawake wa kuolewa watakuwepo, na hata hawa wachache walioolewa wameolewa kwa sababu wamekaa mkao wa kuolewa, na mkao mzuri wa kuolewa kwa wanawake ni mkao wa mama, yaani mwanamke umekaa kama mama, umejiandaa tayari kuwa mama. Sasa wewe unalalamikia swala wanaume sasa hivi hawaoi, wakati wewe mwenyewe mifumo ya maisha yako na yaani wewe unavyoishi, nani atakuoa? Utaishia kulalamika tu wanaume na wanaume sasa hivi hawaoi, wanazalisha tu, wanakimbia. Ndio wataendelea kuwazalisha na kukimbia, kwa sababu wewe, nyinyi wanawake wengi wenu, sio wengi wenu, hamjakaa mkao wa kuolewa. Wanawake punguzeni kulalamika. Oh, wanaume wa kuoa sasa hivi hamna, sio ah ah. Ah ah. Je, na nyinyi mko tayari kuolewa? Sio mseme ndio kwa mdomo, kwa matendo yenu. Mko tayari kuolewa? Bwana, kwenye mic si mwingine, kwenye mic ni MC Chetu kama unavyoniona hapa. MC Chetu, Master of Ceremony International. Usahau kusubscribe, like na kucomment. I love you so much.